Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Baba, huu ndio mpango wangu leo. Ikiwa hili linakubaliana nawe, basi libariki na ulifanye lifanikiwe. Lakini ningependa ujue kwamba uko huru kunikatiza ikiwa unataka kufanya hivyo, kwa sababu ninataka nipatikane kwa ajili yako. Anza kusema hivi kila asubuhi: Mungu, ninaweza kukufanyia nini leo? Badala ya kumpa Mungu orodha ya vitu 20 ambavyo unataka kufanyia ili akufurahishe na kuendelea kukuweka katika wokovu siku hiyo, kwa nini usiongeze hili kwenye orodha yako ya maombi? Mungu, ninaweza kukufanyia nini leo? Ni wazo la kutisha kwa sababu tunafikiria atatuambia kitu. Hapa kuna jambo moja zuri la kuomba. Nina nini mikononi mwangu ambacho ungependa nikitoe? Oh, oh. Aha. Tusiwe tu watu wanaoitwa mtumbukizaji chomboni. Mtumbukizaji chomboni ni mtu wa aina gani? Huyu ni yule mtu ambaye mnajua anatumbukiza kitu kidogo katika chombo cha sadaka wakati chombo kinapopitishwa karibu naye Jumapili asubuhi, na wakati mwingi ni kitu kidogo ambacho hata hakina maana kwako. Na kisha wanadhani kwa sababu wamefanya hivyo, hicho ni kitendo kikubwa. Ninaona kwamba maisha yetu yote yanapaswa kuwa wazi kwa Mungu. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Mungu hatakuacha bila kitu. Kadri unavyobariki watu wengine zaidi, ndivyo utakavyokuwa navyo zaidi. Baraka zitakufuata mbio na zikupite. Ninapenda simulizi hii ya Msamaria Mwema. Jana usiku nilisema kwamba kuna kitabu kiitwacho Katika Nyayo Zake. Na hicho kimekuwa kitabu kinachopendwa sana kwa miaka mingi, na ni kama kujifunza kutembea kama Yesu alivyotembea. Lakini mnajua nini? Naona tunapaswa kuwa na kitabu kinachochambua kusimama kwa Yesu. Si hatua za Yesu tu, kwa sababu nakwambia alikuwa mtu unayeweza kumkatiza. Tutaenda kuangalia sehemu kadhaa ambazo alikatizwa. Ni ajabu sana jinsi Yesu alivyokatizwa mara nyingi kwa siku moja. Mathayo 8:1-3. Naye aliposhuka mlimani, makutano wengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akasema, nataka, takasika. Huku ni kukatizwa kwa kwanza. Mstari wa 5, hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja akamjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Haya ni baadhi ya maandiko nayotegemea, na nina ombi mbele ya Mungu ambalo nimekuwa nalo mbele zake kwa miaka mingi, kwamba nikihubiri Injili watu waweze kuponywa mili yao. Ninaamini kuna upako katika neno la Mungu unaoleta uponyaji maishani mwetu. Yesu hata hakuhitaji kwenda na kumwekea mikono. Yule Bwana alisema, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari wa 14 hadi 16. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Na kisha kifungu cha 16 kinasema, hata kulipokuwa jioni, kwa hiyo tunakaribia mwisho wa siku, wakapanda chomboni ili avuke upande wa pili. Na katika kifungu cha 24, kukawa msuko msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Nadhani baada ya siku kama hiyo, hata mimi ningependa kulala kidogo. Na nyinyi je? Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Enyi wa imani haba. Na inaendelea na kuendelea. Kisa hicho kinaendelea hadi mlango wa 9. Tukio moja baada ya lingine baada ya lingine. Angepiga hatua chache na kukatizwa na watu. Angepiga hatua chache na kukatizwa. Angepiga hatua chache na kukatizwa. Sasa sidhani kwamba maisha yetu yatakuwa hivyo, lakini ukweli umeonyesha kwamba Yesu alikuwa anaweza kukatizwa. Na alisimama kuwahudumia watu walioumizwa. Alisimama kwa ajili ya watu walioumizwa. Aliwasikiza watu walioumizwa. Amen. Kitu kikuu zaidi duniani ni upendo. Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Sasa Kupenda watu kuna gharimu kujitoa. Warumi 8:17-18 inasema ikiwa tunataka kushiriki utukufu wake, sharti tuwe tayari kushiriki mateso yake. Sasa msiwe na wasiwasi, sitaongelea kuhusu mateso kwa muda mrefu kwa sababu najua hiyo si mada ya kupendeza vile. Lakini wakati wote mateso huja kabla ya thawabu. Unaweza kusema kwa kuwa sasa ninaishi katika siku za utukufu za huduma yangu. Nani asingependa kufanya kile ninachofanya? Lakini hebu nikwambie kitu, ilichukua muda mrefu kufikia hapa. Na kulikuwa na uchungu mwingi na machozi mengi na kukataliwa kwingi, na watu wengi walinipiga vita. Sihubiri kuhusu hayo usiku wa leo, kwa hiyo sitaanza kuwaambia. Lakini ninawaambia kuna mateso kabla kupata utukufu. Pengine utasema, nilidhani Yesu alibeba mateso yangu yote. Ndiyo, alibeba mateso yetu mengi, lakini kuna mambo mengine ambayo bado sharti tuyapitie na yanatusaidia, yanatukomaza. Kwa hiyo hebu niwapatie tu mifano kadhaa ya mateso ambayo huenda ukayapitia ili mtu asiyatumie nje ya muktadha wake. Kumsamehe mtu ni jambo linaloumiza sana kufanya. Mtu anapokuwa amekuumiza sana sana sana, kuwatendea mema baada ya kukuumiza, hata kuongea nao baada ya kukuumiza, hata kuwa katika anga zao baada ya kukuumiza ni jambo linaloumiza. Wangapi miongoni mwenu wanakubaliana na hilo? Sawa sawa. Kuwa na subira na mtu anayeudhi hunitesa sana, kwa sababu kuufunga mdomo wangu ni mateso kwangu. Kuendelea kutoa kwa mtu ambaye hakutendei chochote ni mateso. Kuwatunza wazazi waliozeeka na waliokutenda vibaya katika utoto wako, hilo si jambo rahisi kufanya, lakini Mungu anatarajia tulifanye. Anatarajia, ndiyo, anatarajia. Nenda kasome Biblia yako. Kumfanyia mtu kitu kizuri, mtu ambaye atakufanya uache kitu unachopenda kufanya, ni aina ya mateso. Sasa haya yote si mambo mabaya, lakini ni mambo ambayo sharti tuyapitie ikiwa tunataka tuwe kama Yesu. Sababu kubwa inayotufanya kutoenenda katika upendo huu ambao tunapenda kuongelea na kuhubiri ni kwa sababu unatugharimu kitu. Wakati wote ni juhudi. Kuna nguvu, pesa, wakati, mateso kidogo, mapenzi yetu ambayo sharti yatupiliwe mbali ili tuweze kuenenda katika upendo. Na ikiwa huelewi hilo usiku wa leo, basi utakuwa mjumbe mzuri sana kwako. Utaipenda semina hii, utapiga makofi na kushangilia, unaweza hata kununua ile bangili, lakini hutaenda nyumbani na kuutenda. Ndiposa ninahitaji vipindi vinne ili kuufundisha tena na tena, kwa sababu nina wasiwasi ikiwa sitaendelea kushindilia ndani yenu, mtaenda nyumbani na kusahau. Na sisi hatupendi hayo yatoke. Tunapenda mwende nyumbani na mwishi ujumbe huu mashuleni, kwenye mitaa yenu, kazini kwenu. Huko ndiko kuliko watu wanaohitaji msaada. Hapa kuna mfano naopenda kuutumia. Nini kingetokea ikiwa mfanyikazi fulani angekutendea vibaya sana? Angekusema vibaya, angekudhihaki kwa sababu umwamini, kisha apandishwe kile cheo ulichopaswa kupandishwa wewe. Hajawahi hata kusema nawe neno moja zuri. Na sasa usikie kwamba gari lake limeharibika na tena vibaya sana kiasi kwamba itagharimu pesa nyingi sana kulitengeneza na hana pesa za kulitengenezea. Na kwa kiasi fulani unahisi kwamba Mungu anakuambia kwa upole akisema, kwa nini usijitolee kumchukua kazini na kumpeleka nyumbani kila siku hadi gari lake litengenezwe? Mnajua jinsi ninavyoitikia hilo au nilivyokuwa nikiitikia hilo? Sifanyi hivyo tena. Huyo hawezi kuwa Mungu. Huyo si Mungu. Namaanisha wakati mwingine tunajaribu kumkemea shetani na kumbe ni Mungu anayejaribu kufanya kitu maishani mwetu. Tulitoa wapi ile dhana ya kwamba Mungu hatawahi kutuagiza kufanya kitu chochote kigumu au kitu chochote ambacho kitatugharimu? Kwa hivyo nini kitafanyika kwa yule mfanyakazi aliyepotea na anaenda jehanamu na amekuwa akikudhihaki kwa sababu wewe ndiwe Mkristo pekee katika kampuni? Nini kitafanyika ukimfuata na kumwambia, nilisikia gari lako limeharibika na nataka ujue kwamba nitafurahi sana kukubeba kila asubuhi kwenda kazini na jioni kukubeba kurudi nyumbani?
Una hakika? Oh, ndio, si tatizo. Unaishi wapi? Pale. Ninaishi hapa hivi, si tatizo. Sijali kufanya hayo yote kwa ajili yako. Nitafurahi kukusaidia. Sasa umepata shahidi. Sasa umeongeza matunda kwenye ile pini yako ya Yesu na tepu rekoda yako na kibandiko chako. Amen. Na hicho ndicho kitu tusichohitaji. Hatuhitaji dini. Tunahitaji kitu halisi ambacho tunaweza kutoka nacho kanisani hadi ulimwenguni. Hebu niwaambie kile alichosema Yesu juu ya watu wa dini. Na unajua, ili mwelewe kile ninachosema, Yesu hakufa ili tupate dini. Sijali ni Katoliki au Baptisti au Methodisti au Presbiteri au Pentekote au la kiroho au ni la aina gani. Wote huo ni upuzi tu, namaanisha, mnajua. Hatuhitaji kugawanywa katika vikundi vingi vyenye hayo majina maalum juu yake. Namaanisha sisi ni mwili wa Kristo, sisi ni ndugu katika Kristo. Unajua dada Joyce, nilisikia kwamba wewe ni mmoja wa wale watu wa kiroho na kuna uwezekano unaongea kwa lugha na mimi sikubaliani na jambo hilo. Sawa, hamna neno, wewe usiongee. Tunaweza kupendana hivyo hivyo. Nani ndiye mkweli? Nataka kujua ni gani kati ya hizo dini nasema ukweli. Hakuna hata moja inasema ukweli 100%. Hata yangu, yako na ya mwingine. Tunafanya kadri tuwezavyo ili kuelewa vizuri iwezekanavyo, na alimradi tuna vile vitu muhimu ambavyo viko sawa. Amen. Watu gombana juu ya mambo ambayo hata hayana maana yoyote, na hamtaki niyaongee hayo. Yesu hakufa ili sote tuwe na dini, alikufa ili tuwe na uhusiano wa kibinafsi naye kupitia Kristo. Na kwa hiyo aweze kutufundisha jinsi ya kupenda. Kwa hiyo watu wa dini ni watu ambao huonekana kwa matendo ya nje tu. Kwa hiyo katika Mathayo 23 hivi ndivyo alivyosema Yesu juu ya watu wa dini. Watu wa dini wataambia wengine kile cha kufanya, lakini hawakifanyi wao wenyewe. Wanawabebesha mizigo mizito watu wengine na wao wenyewe hawatainua hata kidole kuwasaidia. Wanafanya kazi zao ili waonekane na kupendwa na watu, na hawatendi hivyo kwa upendo. Wanapenda mahali pa heshima, viti vizuri zaidi kanisani, majina na vyeo. Kifungu cha 11 hata hivyo katika Mathayo 23 inasema aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Yesu anaendelea kusema katika Mathayo 23 kwamba ni wanafiki, wanakula nyumba za wajane na kuomba sala ndefu. Mfano wao mbaya unawafanya wengine wajiingize katika tabia hizo hizo. Wanatoa fungu la 10 la kila kitu kidogo alichonacho, anasema za mnanaa na bizari na jira. Lakini wameacha mambo makuu ya sheria, wameacha adili, rehema na imani. Yesu alisema wanaonekana wazuri nje, lakini ndani yao wote wamejaa uchafu. Katika siku zangu za kuwa mdini, ningekuwa nimepewa cheo cha Farisayo mkuu. Oh, Mungu wangu, nilikuwa ninanuka dini sana na mtazamo mbaya juu ya kila mtu. Ningeenda kanisani Jumapili na kisha mimi na marafiki zangu wengine tungeenda na kupata kifungua kinywa na kukaa hapo na kumsengenya mchungaji. Natumai hamjafanya hivyo. Mabel, umeona na gari jipya. Wajua nini? Mimi naona si sawa hivyo. Usione wivu kile alichonacho mtu mwingine ikiwa hutaki kufanya vile walivyofanya ili kukipata. Amen. Na kisha wakati wote wanasema Yesu alisema, kwa sababu haya si maoni yangu, haya ndiyo aliyosema. Wanaonekana wazuri kwa nje, lakini ndani wamejaa uchafu. Wanachuja mbu na kumeza ngamia. Makaburi yao yaliyopakwa chokaa yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya watu. Kwa nje wanaonekana kuwa wanyofu na wenye haki, lakini ndani wamejaa unafiki. Sasa ninakataa kuwa Mkristo bandia.
Na njia pekee ambayo ninaijua ya kuweza kupinga hali hii ni kuhakikisha kwamba ninaenenda katika upendo na kudhihirisha tunda. Ninaamini kwamba tunajulikana kwa tunda letu. Si tu kwa kuhudhuria kanisani, lakini tunajulikana kwa matunda yetu. Na watu wakijua kwamba unasema u Mkristo, watatazama waone kama una sifa zifaazo. Amen. Ndiyo, bado una hakika ya furaha ulionayo juu ya hili, lakini hiyo ni sawa. Ninajua ninaingia wapi kila wakati ninapofundisha ujumbe huu. Amen. Sawa, hebu niwape mfano. Mara ya kwanza nilipofundisha kuhusu upendo, nilikuwa nafunza mfululizo wenye sehemu 8 juu ya upendo. Nilikuwa nitaenda kuchukua Korintho wa kwanza 13 na kufundisha juu ya saburi, mwingine juu ya wema, mwingine juu ya ukarimu. Sasa nilikuwa guji mpya wa upendo na nilikuwa nitafundisha juu ya upendo. Kwa hiyo niko katika mfululizo wa saa 8 juu ya upendo. Siku moja Dave alinishusha kwenye mkahawa wa McDonald's. Tulikuwa tumerudi kutoka safari, nilikuwa ninaingia ndani nipate kibanda cha kukaa mapema. Kulikuwa na vibanda katika mkahawa wa McDonald's, kwa hiyo kulikuwa kumesalia vibanda 6 au 7. Na mnajua sisi tunapenda kukaa ndani ya vibanda kwa sababu nahisi vizuri ukivikalia, na kwa hiyo tulitaka kukaa hapo, na tulikuwa tumetoka safari wakati huo, na ninapenda kuota jua, unajua, kwa sababu wakati nimechoka huwa napenda jua. Na tungeenda posta tukachukua barua 5 au 6, unajua, bila kujali tulipata barua ngapi wakati huo, huku tukitaka kutiwa moyo kwa kiasi fulani, unajua, ikiwa kile tulichokuwa tunafanya kilikuwa na maana yoyote. Na kwa hiyo kulikuwa na kundi la watu waliokuwa wanaingia McDonald's, akasema kimbia ndani ukatafute viti. Kwa hiyo nikaingia ndani na nikaona kibanda kimoja hapa, na kupitia pembe la jicho langu nikaona jamaa mwingine akielekea kwenye kibanda kile kile. Na kwa hiyo nilikuwa na sekunde moja tu, yani sekunde moja ya kumtii Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia mwache akae. Upendo huwaweka wengine mbele. Lakini mimi nilikuwa nakitaka. Na nasikitika kusema nilikuwa nahubiri juu ya upendo, lakini sikuenenda katika huo bado. Kwa hivyo nikatia gia nyingine na nikakipata kile kibanda, nikakaa chini. Na yule bwana akaja kwa yule mwanamke aliyekuwa amekaa hapo hapo mbele yangu, na alikuwa anamjua, na akamwambia, nafasi za kukaa zimeisha, ninaweza kukaa hapa nanyi? Naye akasema ndio, huyu amekushinda, sivyo? Oh jamani. Sawa, sasa ngoja niwaambie ile sehemu mbaya sana sasa. Na wengine wenu mmeniona nikisema hii kwenye TV, lakini kibaya zaidi ni kwamba yule bwana alikuwa mlemavu. Alikuwa anatembea kwa mkongojo. Kwa hiyo nilikuwa ninahubiri mfululizo wa sehemu 8 juu ya upendo, na huku nakimbizana na mlemavu McDonald's. Sawa jamani, sasa mnaelewa naongelea nini? Bila kuwasimulia visa vyangu, najua hamwezi kusikiza chochote ninachosema. Sasa Biblia inasema kwamba upendo huwaweka mbele watu wengine. Mimi sikumweka mbele, nilikuwa nashindana na maskini jamaa mlemavu. Na kile cha kushangaza ni kwamba yule mwanamke alijua. Aliniona nikifanya hivyo. Oh, Mungu wangu. Hebu niwaambie, nimefanya vitu ambavyo siwezi kujivunia kamwe, na ni vitu vingi, ni mambo madogo madogo kama hayo. Lakini hiki ndicho kitu kilicho muhimu zaidi kwangu. Ndio ninataka mwende kanisani na nataka muwe na tabia njema kanisani, lakini zaidi ya vyote ninataka watu waende huko nje ulimwenguni na kuwaonyesha Yesu watu wa ulimwengu. Kwa kuwa wakarimu na kuwa na subira na kuwa na upendo na kuwafanyia watu vitu, na haswa kuwafanyia watu vitu ambavyo hata hawana haki ya kufanyiwa na hawataelewa. Hawataelewa kamwe. Na ukiwatendea hivyo kwa muda mrefu, wataanza kuamini kuwa huenda wewe una kitu fulani ambacho ni cha kweli na halisia na kwamba wao pia wanakihitaji. Hiyo ndiyo gharama tunayopaswa kulipa. Hiyo ndiyo gharama tunayolipa. Ndiposa mama wa watoto wa Zebedayo aliposema, ningependa mtoto wangu mmoja akae upande wako wa kuume, mwingine upande wako wa kushoto, utakapokuja katika ufalme wako. Akasema, hujui kile unachokiomba. Je, uko tayari kunywa kikombe ninachokunywa?
Uko tayari kubatizwa kwa ubatizo ninaobatizwa? Ninaamini kwamba Mungu anapenda kuwabatiza watu katika upendo. Ninaona kwamba nataka tuenende, tuongee, tupumue upendo. Na hiyo haina uhusiano wa kuwa mbinafsi na kujiweka mbele mwenyewe. Amen. Sasa, hapa nina mfano mzuri wa kuweka kumbukumbu nzuri. Wakati wote mume wangu yuko tayari kunisamehe mara moja wakati nimemtendea kitu kibaya. Dave ni mvumilivu sana wakati ninapochelewa. Dave anajishughulikia mwenyewe. Anaosha vyombo usiku. Ananiambia nipumzike. Ananiambia kila siku kwamba ananipenda, ananikumbatia na kunipongeza kwa nguo nzuri nilizovaa au kwa jinsi ninavyoonekana. Sijawahi kuhubiri ujumbe na akose kuniambia huu ulikuwa ujumbe mzuri sana. Yeye yuko thabiti sana kihisia. Yeye karibu wakati wote si mtu wa kulalamika. Anajitunza mwenyewe kimwili vizuri sana. Mume wangu bado anaonekana kama alivyokuwa wakati tulipoana, isipokuwa tu wakati huu alikuwa akifanya mazoezi sana na alikuwa na misuli mingi kushinda sasa, lakini yeye ananilinda sana. Wakati wote najihisi kuwa salama wakati ninapokuwa na mume wangu Dave. Yeye huninunulia kile kitu ninachotaka tulicho na uwezo wa kununua. Katika kila hali maishani kuna mambo mazuri ambayo watu hufanya na kuna mambo mengine ambayo huyapendi. Na moja ya njia ambazo tunaweza kuonyesha upendo ni kwa kuweka kumbukumbu ya mambo mazuri na si kuweka kumbukumbu ya mambo mabaya. Upendo hauhesabu mabaya uliyotendewa. Mnajua tunapaswa kuwathamini watu wengine. Tunapaswa kujituma. Upendo hujituma kwa muda wote, si kufanya hivyo kwa muda mfupi tu, kwa dakika chache. Na kisha mwisho ningependa kusema hivi usiku wa leo, kwa sababu ninaona sehemu muhimu ya upendo na baadhi yenu mtafurahi sana kwa vile nimesema hivi. Pia kuna upande mgumu wa upendo. Pia kuna wakati ambao lazima tuwakaripie watu. Pia kuna wakati ambao hatuna budi kuwaambia sifurahii jinsi unavyonitendea na sitavumilia hali hiyo tena. Kuna wakati ambao tunapaswa kuambia watu hapana, sitakufanyia hivyo tena kwa sababu ninakusaidia kuendelea kuwa katika shida yako. Wakati wote kuna sehemu ya pili ya upendo. Na ninapenda kile Mtume Paulo alisema katika Wakorintho wa pili 7:8-10. Naona tufunge kwa maandiko haya. Aliandikia kanisa barua ambayo kwa kweli ilikuwa inaumiza sana. Wakorintho wa pili 7:8-10, kwa sababu ijapokuwa niliwahuzunisha kwa waraka ule, sijutii sasa, hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ikawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya nyinyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu na mkarudishwa kwa Mungu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Kifungu cha 10. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Ninaona hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba wakati mwingine kitu kizuri zaidi unachoweza kumwambia mtu ni hapana, sitakufanyia hilo kwa sababu hilo ni wajibu wako na unahitaji kuchukua wajibu huo na kulifanya. Hapana, sitaendelea kukuwezesha kuendelea kuwa na tatizo ulilo nalo. Na katika kuhakikisha kwamba watu hawakunyanyasi, wakati mwingine unapaswa sema tu sitaendelea kukuwezesha unifanyie jinsi unavyonifanyia. Kwa hiyo, wakati wote unapaswa kuongozwa na Roho katika mambo haya. Kuna wakati wa kuvumilia na kuendelea kuvumilia na kuendelea kuvumilia na kuendelea kuvumilia, lakini ikifikia mahali pa kunyanyaswa au kile mtu anachokufanyia, huwa kwa kweli wanajiumiza wenyewe kwa wewe kuendelea kuwaruhusu wafanye hivyo. Basi kwa ajili yao, hapo ndipo unapaswa kusimama kidete na kusema hapana, hali hii haitaendelea. Amen. Sawa sawa, jamani, tupige Mungu makofi ya nguvu.